Kabisa, yani na sisi tunaipokea vizuri kabisa na Mungu ametubless, tuko na afya njema kabisa.
Yeah. Msasi ndio.
Sisi tunasema haleluya haleluya, basi tunasema amen amen amen, tukiwa na afya njema kabisa.
Amen. Amen, amen.
Kwa upande wa teknolojia leo Jumatatu, mimi nataka ni share na washikaji zangu ambao wako kitaa na wanajua kila siku wanatumia hichi kitu ambacho nakwenda kuwa verify.
Mm. Mhm.
Wakati napita pita kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na AI, nikakutana na kitu kinaitwa VLC. Of course 2007, 2008 mimi ndo mara ya kwanza nakutana na kitu kinaitwa VLC.
Mm. Mm.
Wakati nakutana na VLC na nilishia kukutana nacho barabarani, nikasema kimetokaje barabarani kimekuja kwenye kompyuta? Nikawa so surprised, unajua yani kimetokaje barabarani kikaja kwenye kompyuta?
Mm.
Kumbe kile kinatumika ku play music, lakini pia ku play video, ku play movie na vitu vingine tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Yes.
Wakati jana nakutana nacho hichi kitu, ikawa surprise nyingine tena kwangu kwamba VLC bana wamekuja na kitu kingine kipya
Mm.
Mm.
ambacho hii itawasaidia wale washikaji zetu ambao wao wanakuwa wavivu sana kwenye subtitle kwa lugha zingine. Inawezekana pia Bonda au Kiki unaangalia movie ya Kikorea
Ah. Mm.
Mm.
na wewe unataka subtitle ya Kiingereza, labda ya Kiingereza pale haiji au hamna subtitle, inakupa wakati mgumu sana wewe kuangalia movie ya Kikorea, huwezi kuelewa.
Mm. Mm. Yeah. Kwa sababu siwezi kuelewa lugha yao.
Sijui umeona. Sasa VLC wao wamekuja na kitu kinaitwa subtitle, kwa maana kwamba lugha ya kutafsiri ambayo hiyo itakuwa inatafsiri lugha zaidi ya 100 ya kitu ambacho unaangalia, aidha unasikiliza music au unatazama movie.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo wao VLC wamekuja na lugha 100 za kutafsiri nini hicho kitu ambacho unaangalia.
Okay.
Kwa hiyo wewe unachagua utafsiri kwa lugha gani.
Ah. Lugha gani? Okay.
Lakini pia faida nyingine ambayo VLC wamekuja nayo ni
Okay, that's nice.
Mm.
Mm.
kwamba hiyo subtitle itakuwa out of bundle, yani out of internet, kwa maana kwamba itakuwa nje, free of charge.
Ah, okay. Kwamba ni free of charge. Okay.
Yani itakuwa ukiwa off air bado pia hivi ni off air, ni on, offline.
Mm. Offline. Mm.
Asante sana bana, niko on air ndio maana naona kama off air. Ukiwa offline itakusaidia pia wewe kutazama hiyo movie kwa subtitle ambayo lugha unayo.
Yeah. Mm.
Mimi
Kwa lugha nyepesi tunasema haihitaji internet ili uweze kupata subtitle ya VLC.
hahitaji internet, subtitle ya VLC. Lakini pia mimi nikaenda mbali zaidi kwenye lugha 100, nikasema Kiswahili lazima iwepo hapa.
Okay. Yeah.
Haiwezi kukosekana kwenye lugha 100.
Haiwezi kosekana kabisa lugha ya Kiswahili.
Inakosekana vipi lugha ya Kiswahili?
Yeah.
Nikasema kwa sababu lugha ya Kiswahili haikosekani, mimi nilivyojipa mahope na hii VLC hii, na atakayekuwa na tafsiri pale ni AI, akili bandia ndio atakuwa na tafsiri pale.
AI. Mm. Okay.
Umeona? Kwa hiyo wapo kwenye majaribio na wataileta hiyo issue kwenye VLC ili mambo yaweze kwenda fresh.
Mm. Mm.
Nikasema mimi ngoja nipite kitaa
Mm.
Mm.
niulize washikaji zangu.
Yeah.
Hii maana VLC ni ya way back. Mimi nimeanza kuiona
Kitambo sana ya.
Way back.
2006 huko.
Mm.
Kwa hiyo watu wengi wanaifahamu.
Mm.
Kitendo cha VLC kuja na
Subtitle.
subtitle ya kutafsiri movie au video au audio au ngoma unayosikiliza kwa lugha ambayo zaidi ya 100, wewe unachagua lugha gani ambayo unataka itafsiri movie yako au video yako au nini.
Mm.
Hii kwao imekaa vipi? Washikaji zangu kitaa walikuwa na majibu tofauti tofauti kuhusiana na VLC kuja na hii subtitle.
Mi binafsi sioni kama kitu kibaya, naona ni kitu kizuri tu, kwa sababu tupo kwenye ulimwengu huu unaotaka haya yafanyike. Sidhani kama kitu kibaya. Kama nilikuwa natizama movie ya taifa lingine ambao lugha yake mimi sielewi, that means kama unapata subtitle ya lugha ambayo naielewa mimi vizuri, that means napata ujumbe wa moja kwa moja wa ile movie kwa lugha ambayo mimi naielewa. Pia hata kama inafanyika kwenye music, pia kuna mataifa yanaimba muziki kwa lugha yao, umenielewa? That means mimi ambaye lugha ile siifahamu, kama kuna subtitle ya ule wimbo, that means napata kuelewa nini kiliimbwa kwenye ule wimbo. So sioni kama ni kitu kibaya, ni kitu kizuri as long as hakina ubaya kwa jamii, kwa sababu lengo ni kutafsiri kutoka lugha usioielewa kuja kupata subtitle ya lugha ambayo unaielewa. So mimi naona ni kitu kizuri tu, kiko poa, mimi na support, naona ni kitu kiko sawa, yeah.
Hawa ni washikaji wa kitaa, lakini nilizungumza na washikaji tofauti tofauti.
Yes.
Kuna mshikaji pia naye alikuwa na mawazo tofauti ya namna ambavyo VLC wamekuja na subtitle kwenye movie, kwenye audio, lakini pia kwenye hizi video ambazo tunazitazama.
Mi nafikiri itakuwa imekaa sawa kwa wale ambao wanapenda kuangalia movie kwa sababu itakuwa imerahisisha sana kwenye upande wa kutafsiri, kwa sababu the most wanaangaliaga movie lakini huwa hawaelewi nini kinaongelewa. Watu huwaga mara nyingi wanaangalia action. So nadhani wakiweka hiyo system itasaidia kwa sababu nimeona kwamba itakuwa inafanya kazi without internet, itakuwa inafanya kazi yenyewe direct. Kwa hiyo nadhani itakuwa imekaa vizuri na itasaidia vitu vingi sana, tofauti na za muda huu ambazo zinakuwa zina subtitle lakini inakuwa ni ya kawaida, ila wakiweka mfumo.
Wa kuweka lugha nyingi itasaidia, na hii itasaidia kutokana pia itakuwa ni tofauti na hii tafsiri ya wale wanaotafsiri movie za nini, hawa wanaotafsiri movie wamekuwa wengi sana sasa hivi tofauti na zamani, lakini itakupa kitu direct na utakuwa unaangalia kwenye subtitle moja kwa moja tofauti na sasa hivi inavyokuwa.
Yes, washikaji zetu kitaa mmeweza kuwasikiliza na mmeweza kuwasikia vema kabisa namna ambavyo wao wametoa maoni tofauti tofauti kuhusiana na VLC kuja na subtitle kwenye application yao, namna gani ambavyo inarahisisha mtu kuanza kutazama movie ya Kikorea, labda movie ya Kichina, inakuwa ni rahisi zaidi kwa upande. Wewe unazungumziaje Bonde?
Kwanza nilichojifunza ni kwamba mshikaji aliozungumza wa mwisho huyo, mwanetu wa mwisho, yani ni kama hii ni kitu ambayo walikuwa wanaisubiri sana kwenye mtaa. Kwa sababu amezungumza
Unajua kuna ile unaitaka afu unashindwa uambieje.
itoke wapi, sijui unanielewa, lakini bwana mimi nahitaji. Sasa ndio huu mchongo.
Yeah.
Yani inaonekana ni kitu ambacho watu walikuwa wanataka. Maana akawatolea mfano, sasa hivi kumekuwa kwa watafsiri movie wako wengi sana kwenye mtaa.
Yeah.
Kuna mwana yuko zake toka chini huko, sasa sikiza lafuzi yake ndio utajua mwenyewe.
Halali.
Hatari we. Lakini ndio hivyo katupa Kiswahili. Kumbe washikaji zetu vya RC sasa hivi una click unapata Kiswahili, lugha iliyonyooka kabisa.
Yeah.
Safi, na ndio vitu ambavyo tunataka.
Kabisa yani.
Mambo yanaenda safi kabisa. Verified.
Ah, blaza hiyo mambo yanaenda safi kabisa.
Kidonge.
Ah, ratili hiyo blaza. Sema poa pia. Oi, mwanetu katia kidonga, I hope wewe unaendelea kuenjoy na unasikiliza radio. Enjoy.